So hello guys, sijui kama mkiwa primary school kuna mwalimu alikuwa anapenda kutusi watu na wazazi wao. Like unapata ama your background, unapata huyo mwalimu wewe ni mjinga kama mama yako. Sijui wewe hutaki kusoma na venye kwenyu ni maskini, vitu kama hizo. Na ni nini ilikuja kumkomesha kutusi watu, kutusi watoto na wazazi wao? Story time. So there is this certain teacher, a lady mwenye alikuwa anafunza a certain primary school yenye mimi nilikuwa nasoma. Yeah. So huu mama alipenda kutusi watoto na wazazi wao. Unapata yani aongeangi akiwa class na mtu maybe amepata kitu wrong. Na anajua wazazi wako. Juu unajua primary school ilikuwa mnasoma watu wenye mnajuana wote. Hakuna mtu ajui. Kila mtu anajua mzazi wako, kila mwalimu anajua mzazi wako. So unapata anakutusi na wazazi wako, anakwambia vitu about your background. Yani vitu mingi, anakutusi na watu wa kwenyu. Unapata anakwambia utakuwa tu mwizi kama brother nini, kama brother yako, hutaki kufanya kazi nyinyi, brother yako hakusoma, sijui nini. Yeah. So huyu mama alikuwa amejizoesha hivyo. Like unajua watoto, mtoto akitusiwa hivyo, hiyo kitu ilikuwa inamuuma tu yeye, na mostly hawa hatukuwa tunaenda kuambia mzazi. Ukitusiwa uendi kuambia mzazi. So there is this certain time huyu mama, huyu mwalimu, watoto wasichana watatu fulani wa same family, walikuwa watoto, walikuwa class 8 wote. Ni wale tu mnasoma, unapata brother yako, sister yako mnasoma pamoja. So walikuwa three girls, wametoka same family, ni wa baba mmoja mama mmoja, yeah. They were sisters in short. So wamekuja shule wamechelewa, alikuwa on duty. Sasa wenye walikuja, huyu mama akawaambia, "Hebu kujeni hapa nyinyi wajinga, mmechelewa wapi?" Watoto wakaanza kujiexplain. Si unajua tu venye watoto watajiexplain, tuliamka, sijui tumeamka tumechelewa. Huyu mama akawaambia, "Hebu mrudi huko na hizo mapanchi zenu zinanuka vibaya hivyo. Hebu mwendeni mrudi nyumbani mkakae huko mwoshe hizo mapanchi zenu zinanuka masusu." Hey. Si watoto, unajua mtu ako class 8, si hiyo time hakuanga mtoto sana. Utapata ni mtu ako 14, 15 hapo, ni mtu mkubwa. Sasa hao watu, wao wasichana imewauma. Wametoka hapo wameenda home wanalia. Wameenda wamefika home, wameambia baba yao. Baba yao alikuwa ule mtu violent, like hakuwa anacheza na watoto wake. Hata walimu walikuwa wanamuogopa. Sasa unajua hakuwa anajua kama hao watoto wanaweza enda waambie baba yao. Watoto wamejam. Wameenda wamefika home wanalia. Wakauliza baba yao, "Ni nini mbaya?" Akamwambia mwalimu fulani ametuambia turudi huko na mapanti zetu zinanuka masusu, hatujui hata kuoga na tuko class 8. Baba yao ametoka na mahasira. Amewambia, "Nifuateni nyuma, hebu mkuje mnifuate." Wasichana wakamfuata nyuma. Akakuja akapata huu mama kwa staff room. Mwambie, "Hebu kuja hapa nje." Mama akatoka hapo nje. Sasa amebeba hiyo nini, panga. Amekuja na panga shule. Akamwambia, "Nataka uende uingie kwa choo, utoe panti yako, ulete. Na watoto wangu watoe panti zao, walete. Tuone ni ya nani inanuka sana." Mama akishtuka, huyu mwalimu akishtuka, baba akamwambia, "Unajua niko si huko jokes. Niko serious. Enda utoe panti yako, watoto wangu watoe, tuone ni ya nani inanuka sana." Mama ametense, ameshtuka. Baba anataka kumkata na panga bwana. Walimu wengine wametoka kuintervene, amesema hapana. Lazima huyu mama akome kutusi watoto na vitu zenye hazi make sense. Lazima. Na kuna a previous time alikuwanga ameambia wao wasichana hawapati kitu class. Na mama yao kazi yake ni kuenda tu kunini, kutafuta. Mama yake kazi yake ni kushinda kwa shamba, baba yake ni kuenda kutafuta mabibi za wenyewe. Imagine mwalimu anaambia watoto hivyo, na walienda wakaambia babake, babake akanyamazia. So alikuwa na hizo cases mbili zenye zimemkasirisha. Akamwambia, "Si uende kwa choo, nimesema uende." Au walimu wengine unajua wanaogopa, njoo mtu ako na panga. Amekimbia. Huyu mama amelia, amepiga magoti. "Aki nisamee, unajua sikuwa namaanisha kile nilikuwa nasema. Mimi nilikuwa naongea tu, sikuwa na." Akaambiwa hapana. Imagine, kuanzia leo hautawahi tusi mtoto mwingine. Mama akaambiwa, "Enda kwa choo saa hii, kama unapenda maisha yako, utoe panti yako ulete." Si mwalimu akaenda akaingia kwa loo za walimu. Akatoa panti. Akaleta, amebeba hivi. Huyu mzee akachukua panga akaishikilia hivi juu. Wanafunzi wote wanaona. Akachukua hiyo nini akazishikilia hivi juu. Hiyo panga, akashika panti na panga hivi akainua juu. Akawaambia, "Hebu mkuje hapa. Kati ya hii panti na hizo zenyu ni gani chafu?" Juu watoto already walikuwa washatoa panti zao. Ni gani chafu? Ni gani chafu kati ya hizi panti? Nakwambia mwalimu alikuwa amevaa panti imeraruka. Alikuwa amevaa panti chafu. Hey. Sasa unajua sisi like hiyo time tulikuwa, me I think nilikuwa class 4, class 3 4. So sisi like tulikuwa tunacheka. Tulikuwa tunaona tu ni it's funny.
Huyu mama ameambiwa utawahi tusi watoto na wazazi wao pekee tena. So walimu wameshtuka, anatusingi watoto na wazazi wao. Watoto, kila mtoto anaita, tukaitwa assembly. Huyu mwalimu anawatusingi na wazazi wenyu. Wewe, kila mtu anakubali. Anatutusi na nini na familia yetu. Akaambiwa hautawahi tusi nini tena. Huyo mzazi ameenda na panti ya huyu mwalimu ameinua hivi juu, amefika huko center, ameinua hiyo panti, ameshika hivi kwa panga, ameekelea hivi. Kila mtu anaona, anamwambia hii ni panti ya so and so, ameambia watoto wangu panti zao zinanuka masusu. Huyu mzee alitransfer watoto akawatoa hiyo shule akawapeleka shule ingine. Na huyu mwalimu ikabidi amechukua transfer, ametoka hiyo shule juu hata kama ni wewe unaweza kaa hiyo shule kweli? Huwezi. So guys, hiyo ilikuwa about walimu walikuwa wanapenda kutusi watoto na wazazi wao, ama kuambia watoto vitu zenye zinawauma na hawajui. Kama wewe ni mwalimu na you tell children, like your students, about their background, like ukiona mtu unamwandamine juu unasikia unaona ametoka kwa poor background ama unajua wazazi wake ni poor, learn a lesson. Si wazazi wote wenye, na unajua vitu zingine zina traumatize watoto peke yao juu sisi tulikuwa tunaogopa kushare. Unaambiwa something about your parents but unaogopa kushare, na hiyo kitu inashinda inakuuma wewe mwenyewe juu huwezi enda kuambia wazazi na huwezi ambia anybody. So we used to suffer in silence. So guys, you protect students ama pupils, nini, like muwachunge, msiseme tu anything, usikuwa unaambia tu a student anything. Okay, bye guys, thank you for watching.